Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, langu jina ni Sadiki Isa. Katika mwendelezo hapa tumekutana na kiongozi MAÎTRE Tuye na tuna mawili matatu ya kumuuliza kuhusiana na marehemu, kwa sababu tulisikia habari na tulikuwa tunaona kwamba alikuwa katika chama ambacho yeye ambacho kiongozi ambao anaongoza hapa. Kwanza ningependa kujua Marco alikuwa ni nani kwake? Bila shaka. Jambo kwanza mzee.
Jambo bwana mtangazaji,
Bila shaka kwa watu wasiokufahamu vizuri wanakutambua kwa jina gani?
mimi ni mwakili Tuye Kahindo François. Katika marafiki wangu wananiita L'Homme d'Uvira.
Okay, bila shaka. Mzee, habari za kilio zile kutana ulikuwa wapi?
Mimi habari za kilio zimenikutana, nilikuwa mjini kwetu Kiliba, kwani nimeficha babangu mdogo, na wakati nilikuwa pale kumsitiri jana, njo wakaniita kupitia rafiki yetu mwingine Zambrota, akaniambia kama rafiki Marcos amefariki.
Pole sana.
Ndio meshapoa.
Bila shaka na Marco kwako alikuwa ni nani hasa?
Unajua sisi ni vijana wa tarafa la Uvira. Marco ni kijana wa tarafa la Uvira. Marco alikuwa mpendwa, alikuwa mtu ambao tunashirikiana naye kwa mambo mengi. Tulikuwa kwanza chama moja ya UDPS, na kwenye UDPS alikuwa na husika na security, utengeji wa usalama. Na vile vile binafsi Marco alikuwa ni mtu ambao alikuwa pembeni yangu sana, ambao kila mara nilikuwa nikizunguka mitaani tunaenda naye. Yaani alikuwa rafiki kwa lugha ya Kiswahili wa Tanzania wanasema rafiki wa dhati, na tulikuwa tunashukuriana kwa kushauriana mambo ya usalama. Ni rafiki yangu, alikuwa rafiki kabisa mpendwa kwa hiyo mambo, na kwa mafupi alikuwa tena shemegi yangu.
Bila shaka nilikuwa napenda kujua watu tatizo ilikuwa ni nini hasa mpaka fikia wakati marehemu anafariki ambaye ni Marco. Ulisikia ilikuwa tatizo ilikuwa nini?
Ndio, unajua sisi kwanza wanadamu ni wageni hapa chini ya jua, na sisi kuwa wageni hapa chini ya jua, tumezaliwa kutokea mababu wamekosea, na wakasema tutakula kwa jasho, na wakasema tutaumwa na tutarudi siku moja kwenye tulitoka. Ndugu ameumwa, hatuwezi kuyasema ameumwa mida mingapi, lakini tulikuja kujua kama ameumwa na kuumwa, ugonjwa ukamwelemea na akapiganisha kama mwanaume. Unajua mwanaume anapiganishaka, lakini havikukubali, na ikafikia Mwenyezi Mola kumuita siku ya tano ambayo ilikuwa jana, njo akafariki. Na njo hiyo alikuwa ameumwa. Unajua magonjwa mbalimbali, sisi wanadamu tunatembea na magonjwa lakini alikuwa ameumwa na kabidi kwa mpenzi wake mwenyewe alimpenda zaidi kuliko sisi Mwenyezi Mola kumuita ile siku ya jana, na njoo siku ya leo tumetoka kumustiri kwa kupitia dini lake.
Bila shaka vizuri sana zaidi. Kwa swali langu la mwisho ningependa kukuuliza unatoa wito gani kwa jamii, kwa population yote ya Uvira kwa ujumla?
Kwa wandugu zangu wote wa Uvira au population, tumeona disi tumemsitiri bwana Marco. Nadhani kwa disi nimeona pale msikitini bana, kuna mabunga wafikishaka wale watu Marco amefikisha leo. Kuna watu walijitoza hapa, walikuwa wakivimba vifua, wanavimba nini, lakini watu nimeona bana, bana Marco anapita mbunge. Na unajua kwa nini nimeona kama Marco amepita mbunge? Ni mtu aungejua hakuwa na ubaguzi. Namuona kwenye vitu mbalimbali, vijana, wazee, usalama katika kata, ni mtu alikuwa akihusika na wengine, na watu kama hao lazima watu wawe nyuma yao, na ndio maana tumeshuhudia leo. Ingekuwa watu wanarudishaka mtu, Marco angerudi, lakini vile kama haiko maelezo ya Mwenyezi Mungu ndio maana kurudi. Lakini kwa watu nimeona leo mimi angerudi, kwani nimeona kazi alikuwa kuzifanya kwenye mji wa Uvira, watu wote walikusanyika na tulimshindikiza. Uliona tu tulienda wanawake walibaki kwa kupitia mila ya dini, lakini wavulana ambao walienda wanaume Tulikuwa wengi kweli, na wamama ambao walibaki nyumbani tena wengi. Ile kamaanisha kama mtu alikuwa vizuri na watu, na njo mtu. Mtu usiangalie pesa, mtu usiangalie eti uko namna gani, mtu ni watu. Kama mtu na watu, hata siku ya mwisho watu watakushindikiza, na njo furaha ya jamaa. Na nadhani hata kama sisi kama marafiki wazati tuna ile uchungu kwa kuwachana, lakini tumefurahi tu watu walikusanyika kwa kusema twende tumusitiri, na njo furaha ya mwanadamu.
Mheshimiwa, acha nikushukuru.
Ni mimi nakushukuru bwana mtangazaji.
Asante sana. Asante sana. Tuko pamoja na mheshimiwa hapa MAÎTRE TUYE. Na hii hapa ni Mapya Uvira TV. Endelea kutazama TV yako pendwa. Na sisi tuko hapa kukuletea tu habari zote kuhusiana na marehemu ambaye ameweza kutuacha siku chache hivi. Asante.